Umewahi kupeleka sadaka kwa mhitaji alafu ukakuta kweli ni mhitaji? Utasikia vizuri hujawahi kuona. Mimi mara nyingine huwa nafanya hivi. Kwa mfano nimealikwa mahali, wameabudu, kwa sababu hata wakuabudu unaweza ukakuta watu wengine wanaabudu. Wale watu wa kuabudu wako busy na simu zao, wako busy na simu zao, baadaye baba tunakuabudu kwa kuwa ni mwema baba, amen. Yaani wanakuvuruga kuliko hata ulivyokuwa. Sasa maanake umefeli kwenye kuabudu, na wewe ni mtumishi, unataka uwepo wa Mungu kwenye jambo lako hilo unalolifanya. Unataka Mungu azungumze na wewe. Unaweza ukatafuta wahitaji kwenye ule mkutano. Siku moja nakumbuka nimefika, na sijui kwa nini makanisa mengi ya wainjilisti huwa kuabudu sio sana, huwa ni kusifu. Mara nyingi ukikuta wanaabudu sana ni kanisa la kichungaji au ni mwalimu huwa anafundisha, lakini ukikuta kwa wainjilisti kuabudu sio sana. Na makanisa ya kinabii na yenyewe hakuna watu wa kuabudu sana. Watu wanarukaruka, wanarukaruka, wanapiga kelele, may I receive. Lakini ukiwaambia waabudu, yani hauipati ile ladha ya kuabudu. Sijui kama mnanielewa.
Ndiyo baba.
Hauipati ile ladha ya kuabudu. Ndio maana kuna watu wengine anatembea na timu yake ya kuabudu, fikiri ni wajinga. Kwanza ili uende na timu ya kuabudu gharama ni kubwa. Unaona mtu kama Christopher Mwakasege, kwa nini anatembea na timu ya kuabudu? Na nani amewahi kukaa kwenye mikutano yake? Unajua uwepo wa Mungu ukiamua kushuka hapo, unaweza ukasahau hata tarehe ya leo. Lakini pia hata yeye mwenyewe ni mwalimu, sio nabii. Huwa anabadilika, anakuwa kama nabii. Unaweza ukakuta anaenda, yani unabii wa ndani sana. Nini kinamfanya awe hivyo? Uwepo wa Mungu. Na ukijua kwamba Mwakasege kumbe ni nabii, ukamfuata baada ya hapo, utakwenda ukutane na ushauri tu wa kichungaji. Ila akiwa hapo anakuwa amebadilika, yani anaweza akawa mbali sana. Anakwambia kuna mtu mmoja wiki mbili zilizopita alipita saluni akawekewa kucha, baada ya kuwekewa kucha yuko upande huu kwa jina la Yesu. Kuna maagano kwenye kucha, unasikia mtu amedondoka, leteni hapo. Yaani wanataja vitu vya ndani sana, vya prophetic kabisa. Nini kinaleta hiyo? Uwepo wa Mungu. Na kwa nini anang'ang'ania yeye kwenda na praise and worship ya kwake? Unajua ni gharama. Anawajua watu wa kusifu. Wasije wakarukia rukia. Wanaruka ruka hapo hapo mambo yanaharibika. Kwa hiyo anakuwa na watu wa kwake ambao amewaombea, amewafundisha na kuwaombea, anawaweka mbele za Bwana na kuhakikisha wanaishi maisha anayoyataka yeye. Ili iweje atakapofika hapo uwepo wa Mungu ushuke. Haya, ngoja nizungumzie sadaka. Sasa nilipofika hapo kwenye hilo kanisa, yule mtu ana nature ya uinjilisti. Kwa hiyo wale watu hawajui kuabudu kabisa. Nikasema waabudu, nikakataa. Basi nikawaambia amen, amen, ili tuendelee. Wingu ni gumu, maana wale watu, na ni mkutano wa Injili, wenyewe wamekuja kwa ajili ya kuja kuangalia kwaya nyingi. Mimi nataka vifanyike vitu vya kiroho ambavyo wenyewe hawakujiandaa kwa ajili ya jambo hilo. Wana kwaya nyingi, sijui ziko 10 na ngapi,